Selous TV, tupo pamoja.
Mlioko hapa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa saa hii. Kwanza, nimepata uteuzi wiki iliyopita kuja kuwa mkuu wa wilaya ya Songea. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa uteuzi huo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hii ni awamu yangu ya pili kuteuliwa na Mheshimiwa Rais kwa nafasi hiyo. Niliwahi kuteuliwa huko nyuma, nikafanya kazi hii kwa miaka 4 ama 5 hivi kwa wilaya tofauti hapa nchini. Na nilifanya kazi hiyo kwa uaminifu kwa kadiri ambavyo nilielekezwa na wakuu wangu. Lakini baadaye nilipangiwa majukumu mengine na nafasi yangu aliteuliwa mtu mwingine. Na hii ni dhahiri kwamba nafasi hizi hata kama umepanda kwa seniority huwezi kukaa milele hapo. Huwezi, hata sio lazima pa kustaafu, sio lazima pa kuzeeke. Kuna muda utafika tu, kwa mujibu wa kanuni na sheria za utumishi wa umma unapaswa kupisha kidogo, na Watanzania wako zaidi ya milioni 60 sasa, na wengine wapate fursa hiyo ya kuwatumikia Watanzania katika nafasi hiyo. Kwa namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuniamini kwamba naweza kumsaidia katika nafasi hiyo. Lakini la pili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kushukuru wewe mwenyewe pamoja na secretariat ya mkoa na uongozi wa wilaya ya Songea pamoja na viongozi wa chama changu. Jana nilipofika hapa nimepata mapokezi mazuri sana, na kwa kweli nikapata zawadi, nikashangaa sana, mgeni siku hiyo hiyo tu anapata zawadi. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani mlivyo wakarimu watu wa Songea. Lakini vile vile nikaona mwenzangu aliyekuwa hapa mkuu wa wilaya mkamwaga kwa heshima kubwa, kwamba amejitahidi, kuna mambo ameyafanya. Kwa sababu kila mmoja wetu lazima anaweza kupimwa, na katika kupimwa kule yeyote hapa miongoni mwetu anaweza kupimwa, na wanaompima wanaweza wakasema amefanya vizuri sana, na wengine wanaweza wakasema amefanya vizuri lakini hayo hayawezi kukwepeka. Sisi si malaika, kwa kila mmoja anakuwa na mapungufu. Lakini naamini ndugu Proleti amejitahidi kwa kadri alivyofanya, na yapo ambayo nitayaiga, na yapo ambayo mengine nitayafanyia uchunguzi wa kina zaidi, kwa sababu ndo wajibu wetu kwamba ili uwe kiongozi lazima ufanye, na ili upimwe lazima ufanye, na katika kufanya lazima ukosee. Ukitaka usikosee basi usifanye, ambalo nitakuwa ni jambo la hatari, ni sawa sawa tu na kwamba usingewekwa katika nafasi hiyo. Kwa hiyo ndugu Proleti, tunakutakia maisha mema huko uendako, na nchi hii ni kubwa, unaweza ukatumika kwenye nafasi nyingine vile vile. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi niwaahidi tu wanasongea kitu kimoja, kwamba ninahitaji kujifunza, na kwa sababu ingawa nimepitia huko nyuma, lakini kwa kweli kazi hii sijui bado kabisa, sijui, kwa sababu kila siku mambo yanabadilika, viongozi wanabadilika, maelekezo yanabadilika, misimamo ya viongozi pia inabadilika, na serikalini ni utii na maelekezo ya viongozi. Serikali inahitaji utii na maelekezo kufikia lengo fulani ambalo nchi tunataka kufika. Lakini niwaahidi jambo moja tu kwamba sitakuwa mzembe, nitajituma kwa kadri nitakavyoweza kushirikiana na ninyi wanasongea, kuanzia viongozi wangu wa chama. Nimekusikia mwenyekiti hapa umetoa maelekezo tena ya kimamlaka kabisa. Nitayazingatia na kuahidi nitayazingatia. Ndio wajibu wa chama kutoa maelekezo kwa serikali. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nitatekeleza maelekezo kama utakavyonielekeza, na kwa kweli wenzangu wa halmashauri na ninyi mnipe ushirikiano na mimi sitawaangusha. Na la mwisho, wilaya hii kwa taarifa nilizoambiwa tuko mpakani, tunapakana na nchi jirani ya Msumbiji. Katika Afrika, ni taaluma yangu, nimesomea pia masuala ya uhusiano wa kimataifa, sayansi ya siasa katika uhusiano wa kimataifa. Katika nchi za Afrika, nchi pekee ambayo ni nchi, ambayo ni taifa, nchi pekee ambayo ni taifa, wataalamu wa sayansi ya siasa wanasema ni Tanzania. Nchi pekee ambayo ni taifa.
Zingine ni watu wameungana tu, kuna mipaka alafu watu wameungana. Kienda Kongo ni sio taifa, ni nchi. Kuna tofauti kubwa kati ya taifa na nchi. Taifa ni watu ambao wako pamoja, wana falsafa moja, wana heshima moja, wana mwelekeo mmoja, lakini kikubwa kuliko vyote wana amani. Tanzania ndo taifa lenye amani isiyotiliwa mashaka. Hata katika wale wanao rank duniani wanasema ni Tanzania ndio nchi pekee yenye amani isiyotiliwa mashaka. Sasa amani kama hii haiji kwa kubahatisha tu, ni amani ambayo imewekwa kwa mikakati. Wapo watu kuanzia waasisi wameweka mikakati kabisa kwamba tunataka kufika pale mahali. Cha kwanza amani ndio namba moja, na ili tufikie hapo lazima kazi fulani ifanyike. Sasa amani maana yake hasa ni ulinzi, ulinzi wa mtu mmoja mmoja na ulinzi wa mali za watu, ulinzi wa mipaka. Sasa sisi hapa, moja ya kazi ya mkuu wa wilaya ni kusimamia mambo ya ulinzi na amani ya watu, lakini katika kufanya hivyo unafanya na kwa nchi pia. Na sisi nimeambiwa tuna mpaka hapa, mkoa wote wa Ruvuma una mpaka. Sasa ukiangalia Kongo hakukaliki, wenzetu wa Kenya miaka mingi pia vurugu ni nyingi, nako hakuna usalama kwa kweli. Majirani zetu wote ni tete kwa ujumla. Sasa usifikiri kwenyewe ni bahati mbaya tu au ni Mungu hawapendi. Hapana, viongozi wao wameweka mkakati. Sasa mimi nafikiri moja ya mambo ambayo lazima tuyape kipaumbele pamoja wakati tunazungumzia maendeleo ni swala la usalama wetu, hasa kwenye mipaka yetu. Siku za hivi karibuni ukisoma nyaraka nyingi unakuta kuna magaidi wengi kutoka misitu ya Kongo kukatiza kwenda Msumbiji au kutoka Somalia au kutoka magaidi wa West Africa. Nchi zinazosambaratika huwa zinaanza kidogo kidogo machafuko hayo. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nataka nikuhakikishie hili kwamba mimi nitajitahidi sana kwa kushirikiana na viongozi wenzangu kuhakikisha kwamba tunajenga mahusiano mazuri na wananchi wetu ili wilaya yetu iwe salama, kwa sababu wilaya yetu ikiwa salama kwa vyovyote vile nchi itakuwa salama. Tumezungumzia hapa changamoto ya mifugo. Tuna wizara ya mifugo nchi hii, na kama mwenyekiti umeongea vizuri, hakuna anayewachukia wafugaji, lakini wafugaji tunahitaji wote nyama, tunahitaji rasilimali za mifugo yetu, lakini serikali imeweka utaratibu. Bahati mbaya sana, zipo sekta zingine ambazo rushwa inatembea kiurahisi zaidi, na ukiangalia maeneo ambayo kuna mifugo, rushwa kwa kawaida inakuwa nyingi zaidi, hasa kwa viongozi. Ni rahisi sana viongozi kushawishika na kununulika. Na mimi napenda nikuhakikishie Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na hadhara hii, kama nilivyokula kiapo, nitasimamia sheria na taratibu. Zipo sheria na taratibu. Kwa mfano, mifugo ili ihamie katika kijiji